Of course huko poa. Baada ya kiki ya muda mrefu iliyokuwa inamwandama msanii wetu Konde Boy maarufu kama Tembo, huyu sasa hivi ameonekana akiwa na msanii Awilo Longomba, akionekana kama anamuinamia fulani hivi na kuongea naye maneno mawili matatu. Sasa hapo watu wamekuwa wakijiuliza nini kinakuja, nini kinaendelea katika kwa kutoka kwa msanii Harmonize na huyo Awilo Longomba, kipi kinakuja? Ama kuna collab yoyote ama kuna remix yoyote wanatarajia kuifanya wawili hawa? Maana si kawaida kuonekana msanii Harmonize na msanii Awilo Longomba. Pamoja na kuonekana hivyo, clip zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii na kuonekana wawili hawa wakiwa wako wanapiga stories hizo mbili tatu. Sasa sijui wanajadili kuhusiana na kolabo ama kuna kitu kingine. Ndipo mashabiki wakasema kuwa maybe kuna kolabo. Sasa kama kolabo ipo, ifanyike kweli kolabo, sio tu kutafuta kiki kwa mambo ambayo hayaeleweki kama hayo ya video ambazo zilikuwa zikitrendi nini, vitu kama hivyo. Watu hawavihitaji vitu kama hivyo, wameonyesha kutaka muziki mzuri na muziki bora uje, na si tu kurushana vijembe kama ilivyo wiki iliyopita ambapo mambo yalikuwa ni mengi sana baada ya video za Harmonize kuvuja sijui katika mitandao ya kijamii na mambo kama hayo. Harmonize naye kukanusha hizo video, sijui kutembea na mambo yamekuwa mengi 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 ambayo yalionekana sio mazuri, na watu wengi walionekana kuchukizwa na vitendo hivyo, na wasanii wengine ambao hawapendi mambo ya kiki wakaonekana kuongea na kusema kuwa mambo kama haya hayafai, tuna huwa mziki wetu. Sasa hivi Harmonize ameonekana yupo na Awilo Longomba, maybe maneno yale yamemuingia na ameona kuwa kiki kama zile hazina maana tena, bali afanye muziki ambao uko serious kama hivi ambapo anatarajia kufanya sasa hivi, maana ameonekana yuko na Awilo. Kwa bila shaka mziki mzuri utakuja hapo na kolabo itakuwa kolabo bora kwa namna moja ama nyingine, maana tunafahamu kuwa Awilo Longomba ni msanii mkubwa wala si msanii mdogo na ni mkongwe. Kwa hiyo yuko vizuri na kazi zake ni nzuri mno na ana mashabiki wengi na anakubalika si nchini Tanzania tu, nchini kwao na nchi nyingine tofauti tofauti. Msanii huyo anakubalika na anapendwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama Harmonize ameamua kufanya kolabo na msanii huyo, basi kolabo itakuwa ni nzuri na muziki utaendelea kukua na ataendelea kukuza muziki wake na jina lake katika nchi mbalimbali. Si tu mambo hayo ambayo walikuwa wakiyafanya hapa ambayo yalionekana kuwakwaza watu wengi na kutokubali vitu vinavyoendelea ambavyo havijengi wala havikuzi, ni bali tu kuchafua na kufupisha muziki wa Bongo Flava, haukuzi muziki. Kwa hiyo kama ameamua kufanya hili, naamini mashabiki watalipokea vyema na wataupokea vyema huo muziki ambao anatarajia kuukuza kwa kufanya collab na msanii huyo Awilo Longomba.